Vyombo vya habari, Kamisaa wa Sensa Anne Makinda amesema tayari asilimia 93.45 tayari zimekwisha hesabiwa ambazo ni kaya hizo, na zilizobaki ni kaya asilimia 6.55 ambazo zitapaswa kuhesabiwa, na ametoa nafasi ya siku 7 kuanzia hapo kesho kuweza kupiga simu kupitia namba maalum ambayo ameitoa ili waweze kupata haki hiyo ya kuhesabiwa, ikiwa ni pamoja na taarifa zao na taarifa za makazi ili kuweza kupanga mipango mizuri ya maendeleo.
Kama hujahesabiwa, pita kwenye ofisi ya serikali za mitaa, utakutana na mwenyekiti au mtendaji pale, wache namba yako mwananchi, ili yule karani pale akupigie simu kwamba uko wapi, kusudi aende huko akufate, ikiwa ni muda wa siku 7 wa ziada, ili kumwezesha mwananchi kupata haki yake ya msingi ya kuhesabiwa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga pia kufanya sensa ya majengo mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu. Kwa hiyo sensa hii itajumuisha kukusanya taarifa za majengo yote ya makazi.
Na natamani tufikiwe kwa sababu mimi bado familia yangu haijahesabiwa hata mmoja.
Nashukuru mimi nimehesabiwa, ila kuna wengine wanalalamika hawajahesabiwa, hawajapata fursa hiyo.
Mkoani Dodoma, mratibu wa sensa ya watu na makazi mkoani humo anaeleza kuwa wamefikia asilimia 99 ya kaya na ambao hawajafikiwa ni wale ambao hawakuwepo majumbani mwao.
Zoezi limefanikiwa kwa asilimia nzuri sana, zaidi ya asilimia 99.9. Watu wanaotoa ushirikiano mzuri sana, wana mwitikio mzuri, na niwaombe wale ambao hawajahesabiwa kwa sababu moja au nyingine, kama nilivyosema, kwa sababu ya shughuli zao, waendelee kupiga simu kwa ajili ya waweze kufikiwa na makarani wetu.
Na katika mikoa ya Mara na Kagera, nyongeza ya siku 7 itasaidia kukamilisha kazi hiyo.
Kitu cha kwanza ni kuhakiki kila eneo, kila kaya imefikiwa. Cha pili, kule ambako makarani walizidiwa kutokana na kaya kuwa nyingi, kuongeza nguvu zaidi.
Kwa kuongezeka kwa kipindi hiki walichokiongeza, mimi nadhani ni swala sahihi, kwa sababu watu wengine hatujapata fursa ya kuhesabiwa kulingana na mazingira labda ya kazi na muda wanaokuwa nao wao.
Kazi ya sensa ya watu na makazi ilianza usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022 na ilitarajiwa kumalizika leo, lakini kutokana na kutokukamilika, muda zaidi umeongezwa ili ikamilike ifikapo Septemba 5 mwaka huu. Ahimidiwe Olotu, Azam News.